Naitwa Idi Abubakar Minchum, kocha wa magolikipa Azam FC. Nikizungumzia katika nafasi yangu pale kwamba upinzani upo mkubwa sana, na isitoshe vile vile hata mimi mwenyewe nimepata kulijua hilo baada ya kuangalia mechi za pre-season tulizocheza. Kila mmoja anataka nafasi. Na magolikipa wanne, na Metacha Mnata na Benedict Haule na Mwadini Ali Mwadini na Razaki. Hawa magolikipa wanne wote wanahitaji kucheza na performance zao zote uwanja, yani mazoezini na mechi walizopewa, kila mmoja mechi yake ameitendea haki. Tulianza mechi ya kwanza na Mwadini, amecheza vizuri, tumekuja tumecheza na Razaki mechi mbili amecheza vizuri. Kwa hiyo kiwastani, kiujumla kabisa kwamba upinzani upo mkubwa sana, kwamba hakuna goalkeeper ambaye aloboteka kwamba hapa nimefika katika hii nafasi. Na mpaka sasa hivi yani sina goalkeeper kusema kwamba huyu sasa hivi ni key, hakuna. Kama nilivyoenda Uganda kwenye pre-season yangu magolikipa wote nimechezesha. Na nadhani hicho hata kwenye ligi kitakuwa hivyo hivyo, kwa sababu kila mmoja yupo katika kiwango kizuri kabisa. Ukizungumzia kwamba yani kuandaa magolikipa wa chini ambao ni junior under 20, yani tukizungumzia under 20. Kwanza katika mwaka ambao nimepata magolikipa na magolikipa wanne vile vile chini. Hawa magolikipa wanne vile vile wana ushindani. Kila mmoja amekuja kwa staili yake. Unajua unapomchukua goalkeeper hasa hawa wa under 20 wengi sana wanakuwa hawajafundishwa kupata mafundisho yale kabisa ya goalkeeping, lakini wanakuwa na idea. Sasa ile idea unaichukua kwa kila mmoja. Kwa hiyo sasa hivi nilichopata idea, yani kila mmoja ana uzuri wake wa kitu fulani. Kama huyu ana uzuri wa kudive vizuri, huyu ana uzuri wa kwenye position, anajua kujiposition, huyu ana uzuri timing yake iko vizuri. Huyu sasa wewe mwalimu, kama huyu alikuwa na timing lakini hawezi kucatching, huyu alikuwa ana timing lakini judgment yake, maamuzi yake ni yani wewe mwalimu sasa anatakiwa pale uangalie ili sasa umtengeneze huyu kwenda kwenye ushindani. Kwa hiyo hicho kitu nimekifurahia sana kwa sababu magolikipa niliowapata mwaka huu ni tofauti. Tulitafuta kwenye interview zetu, tumepata magolikipa wanne, yupo Razak, yupo Muhammedi, yupo Abdul Karim na yupo Elia kutoka Arusha. Hawa magolikipa watatu, mmoja katoka Bagamoyo, tumempata katokea Bagamoyo kuja hapo kwenye interview. Mmoja ametokea Tanga katika ile nani yetu ile ya kutafuta vijana, ile scouting yetu ya kutafuta vijana tumempata Tanga, na kuna mmoja vile vile tumempata Arusha kwenye academy ya Future Star. Tulimuona na kipaji, mimi mwenyewe nilienda nikamuona, nikamchukua, nikamleta hapa. Kiukweli nimefurahi sana, yani nina zao ambalo nalitengeneza na wana hate ambazo zinazotakiwa kabisa kigoalkeeping. Kwa hiyo hicho kwangu mimi kinanipa faraja na kinanifurahisha kwa sababu mara nyingi sana watu tunapata magolikipa wafupi, lakini safari hii tumepata magolikipa ambao yani wana hate ile ya goalkeeping. Kwa hiyo nashukuru na hilo nalifurahia sana.